Moja kati ya alama zinazotambulisha nchi ya Marekani hususan jiji la New York ni huu mnara wa sanamu maarufu sana iliyopewa jina la sanamu ya ukombozi au Statue of Liberty. Kama ulikuwa ufahamu, basi nikujuze kuwa hii ni sanamu ambayo nchi ya Marekani ilipatiwa kama zawadi na Ufaransa baada ya kupata uhuru, ikiwa ni pamoja na kuashiria mahusiano mazuri ya kirafiki baina ya nchi hizo mbili. Lakini pia inasemekana kwamba alitengeneza sanamu hii alitumia mchoro na sura ya mama yake. Historia ilianza huko nchini Ufaransa mnamo tarehe 21 April mwaka 1865, ikiwa ni wiki chache tu baada ya kuisha kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani. Nazungumzia American Civil War. Siku hiyo kulikuwa na tafrija ya chakula cha usiku ambayo iliwakutanisha wanazuoni mbalimbali kutokea nchini humo. Katika tafrija hiyo ndipo wazo la kujenga Statue of Liberty lilipozaliwa. Hivyo katika siku hiyo Bartholdi alipewa tenda ya kudesign sanamu hiyo, na kulingana na biography inasemekana kwamba wanahistoria wengi wanasema kuwa Bartholdi alitumia mfano wa mama yake Augusta Charlotte Bartholdi kama kielelezo cha sanamu hiyo ya uhuru. Yani huu ni muonekano wa mama yake kabisa. Mnamo mwaka 1876 Bartholdi alimtambulisha seneta wa Ufaransa kwa mama yake, na seneta huyo alisema kwamba anafanana sana na ile sanamu ya uhuru. Bartholdi alijibu kuwa yeye ndiye mfano wa sanamu ile, na hii ni kulingana na Barry Moreno, mwandishi wa The Statue of Liberty Encyclopedia na mkutubi wa huduma ya hifadhi ya kitaifa kwenye sanamu ya mnara wa kitaifa wa uhuru wa kisiwa cha Ellis.